Majina naitwa Abdalla Lubala, ni mwenyekiti wa kamati ya muda inayosimamia uanzishaji wa shirikisho la vyama vya madereva. Tulikuwa na vyama tofauti tofauti, vyama vingi tu vya madereva. Sehemu hiyo kuna chama, sehemu kuna chama, chama cha madereva mabasi, chama cha daladala, chama cha madereva malori, chama cha bodaboda. Vyote hivi vyama vinamzungumzia dereva. Sasa baada ya kuwa tuko mafungu mafungu, tumenukuu hotuba ya Mheshimiwa JPM wakati anatoa hotuba ya mwisho kufunga kampeni yake pale Mnazi Mmoja. Dereva mmoja mwenzetu ambaye sasa Mungu amweke mahali pema ni marehemu, alituwakilisha na rais aliahidi kwamba atakuja kusaidia kupunguza changamoto zetu. Lakini mwaka huu mwezi wa 6 waziri mkuu aliita kamati ya utatuzi wa sekta za usafirishaji ambayo mimi ni mjumbe pamoja na wenzangu ulihudhuria kule. Katika kufunga mkutano ule akiwa kama mwenyekiti alisema, madereva unganeni pamoja ili serikali iweze kuwasaidia. Mnapokuwa na utitiri wa vyama serikali inashindwa imsikilize nani. Wazo hilo lilileta changamoto tulipofika Dar es Salaam hapa, tukakaa tukajaribu kushauriana. Kama serikali mtendaji mkuu amefikia kusema unganeni, basi iko haja lazima tutafute njia ya kuunga nguvu zetu pamoja. Kwa hiyo ndio tulipopata hilo wazo, ikabidi tutaandae sasa mikoani, kutuma kwenda kupeleka message kwenye vyama tofauti mikoani. Na baada ya kuuliza huko kwa msajili, tunaelekezwa watu wanaoweza kuanzisha shirikisho ni vyama vilivyosajiliwa, association ambazo zimesajiliwa, zinazotambuliwa na mamlaka. Kwa hiyo tulijaribu kupata walioitikia haraka haraka, tukawapa rasimu ya katiba ambayo tuliitengeneza hapa Dar es Salaam, tukaipeleka huko mikoani wakajadili, na tulikuwa tumetoa maelekezo, mtakapoijadili basi mchague wawakilishi watatu kutoka kwenye kila chama waje ili tufanye mkutano mkuu. Hapa leo tunachokifanya ni mkutano mkuu ambao unakwenda kuzaa sasa shirikisho, kwa sababu kuna wawakilishi kutoka mikoa kama 18 ambao iko hapa. Hawa ndio tunaita wanachama waanzilishi wa shirikisho. Kuna wajumbe watatu watatu kutoka kwenye mikoa 18 ya Tanzania. Of course sio mikoa yote imekuja, wengine walipungukiwa sifa kutokana wana vikundi ambavyo havina usajili wa kisheria. Kwa hiyo na sisi tuliona tuchukue tu wale ambao kisheria wana vyama na vyeti ambavyo wamesajiliwa kisheria. Kwa hiyo ndio hao waliopo hapa. Tunachofanya humu ndani leo ni kuunda, kuitambua katiba, kuipitisha ili tuandike barua sasa ya kuomba kusajiliwa kama shirikisho. Itatusaidia kwa sababu mwongozo wa serikali ni kwamba wanataka tuwe pamoja ili hoja ikienda inaenda ambayo inajibu majibu ya watu wote. Kuliko zamani wanaenda bodaboda wanalalamika peke yao, wakienda daladala wanasema peke yao, wakienda taxi wanasema peke yao. Kwa hiyo hapa tukisema tunazungumzia dereva wote, shirikisho litawazungumzia madereva wote kwenye haki ya kiassociation. Kwa sababu kuna vyama pia trade unions za madereva zipo ambazo zinashughulika na haki ya ajira na maslahi ya kiajira. Lakini sisi kama shirikisho tunataka kuanzisha miradi na focus yetu ni kuweza kujiajiri wenyewe.